Hizi kwanza uuza sidiria hakuna siku hizi mtaani. Muuza sidiria, muuza chupi sasa utamtafuta. Sasa sisi wasichana ukitukuta tushaboza ziwa letu, tushadondosha ziwa letu hata kama tumezaa, tushaliachia ziwa, ukituangalia chini hatuna hata nguo ya ndani hatuna. Siku hizi afu hiyo ndo fashion.
Pendwa kabisa wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, unapata notification soon habari zetu atakapokuwa hewani. Unaona mbele yako ni mwanadada mlimbwende kweli kweli. Yaani na hapo kama atasimama utamuona ana umbo namba 8, ana shape lake kabisa. Kifuani pia kuna soma namba ya Feitoto. Yupo vizuri kiukweli, yani ninavyokuambia yupo vizuri kama unavyoona ni mtoto wa 2000 kamili. Kwa mpaka saa hizi bado maji yenyewe anaita mma. Na hisi uongozana na mimi uende ukapate hizi story. Leo anawachamba kina dada ambao wana tabia mbaya, ambao kuna vitu hawatekelezi, ndio maana anakosa madanga ya kisasa. Anakuambia ili upate madanga ya kisasa lazima basi na wewe mwanamke uwe wa kisasa zaidi, upunguze maneno fulani hivi ya kala. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Mbona umepoa tena? Nene, unajua unaweza kuwa unataka poa, hapo unaweza kusema poa ukaruka ukaenda juu ya TV ile screen kubwa inchi 65 ukarudi pale ukatoa hapa. Mambo lakini.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Za siku nyingi.
Safi.
Vipi saizi umepata danga jipya au bado?
Sijapata.
Upo bado single?
Bado nipo.
Unajitunza?
Najitunza kiasi chake.
Sawa sawa. Leo ulituambia una kisa ambacho kidogo unakuja kubaruza kwa wale ambao watu wanasumbua mtaani. Kwa hiyo leo tukasema basi kama hivyo mimi ni mwendeshaji wa kipindi hichi na ni kama ni DJ basi nasema wabaruzie, wabaruzie. Twende kazi.
Leo nakuja kusema na wasichana wenzangu.
Tunaanza na wasichana kwanza sasa.
Wasichana wenzangu.
Yes.
Yaani Waswahili wenzangu. Kuna muda mwingine sio kama sisi hatuolewi. Sijui tunahangaika wanaume wa maana.
Ndio.
Sisi wenyewe kumbe sio wa maana. Sisi unajua siku hizo kwanza uuza sidiria hakuna siku hizi mtaani. Muuza sidiria, muuza chupi sasa utamtafuta. Sasa sisi wasichana ukitukuta tushaboza ziwa letu, tushadondosha ziwa letu hata kama tumezaa, tushaliachia ziwa, ukituangalia chini hatuna hata nguo ya ndani hatuna. Siku hizi afu hiyo ndo fashion.
Hivi kwamba ni joto ndio linalosababisha au ni nini?
Sio ndo utandawazi, sio ndo tumechanganyikiwa na akili, sio ndo yani si Yani siku hizi yani ukimkuta siku hizi ukikuta tu hata ukizula suma Kariakoo suma Mbagala, umkuta mtu anauza sidiria au chupi, wachache.
Au hewa hiyo inazidi.
Wasichana wengi sasa hivi hawana mambo yao. Sasa msichana akibauza dela lake anabauza hivyo hivyo. Umkuta wasichana wengi sasa hivi hawavai sidiria wala chupi. Hawavai. Je, mwanaume mwenye akili zake timamu anaweza akakaa na kubauza na mtu kama huyo?
Hawezi, ila inategemeana sasa tena amekutana katika muda gani, ila nahisi hawawezi.
Hatuwezi kuolewa na wanaume wa maana.
Ndiyo.
Tutaishia kubauzwa na hawa wenzetu na sisi hawa wakina John, sio wakina nani, sio wakina Juma, sio wakina nani, sio wakina nani. Ila mwanaume kabisa wa maana, mwanaume kabisa mwenye akili zake timamu hawezi kwenda kumfuata mwanamke asiyovaa sidiria wala nini wala chupi. Si unanielewa? Wewe ikifika wakati tukiona jamani sasa hivi tumechoka, tunataka tutapata wanaume wa maana wenye kueleweka, basi tubadilike tu. Tujiweke kikike kikike. Unajua kuna kikike na kuna si ndo utaila niseme. Si unanielewa?
Yaani tutakuwa kuna ukike na wanawake.
Ehe, kuna ukeba na wanawake. Ikifa mimi mzako mimi kwanza mimi kiufupi mimi toka nianze kuwaziwa saa 6 mpaka leo ziwa masaa 66 sijui sidiria. Toka ziwa limesimama mpaka limeamua lilale lenyewe. Sijui sidiria. Na ndio nishazoea kuto kuvaa nini?
Shida.
Sidiria. Kwa hiyo utandawazi uliokuja sasa hivi kuvaa kubaza tu kijola kitupu, na mimi ndo nabauza kijola kitupu. Kwanza mimi siku nikivaa nguo sina fulu tena nisema gagulo sijui nini, najiona kama mzito. Yaani hata nikitembea kwangu najiona kama sijui, yani sijiamini amini.
Lakini ukipiga zako kadela safi afu ndani hujavaa kitu umebaluza utupu fresh.
Ehe, ndio maana nakwambia nini sisi Waswahili tunaonekana kama the people station. Tunaonekana kama akili kidogo nini? Hatuna.
Hamna, hamnazo.
Sababu wewe mtu mwenye kiza timamu unajua huwezi kutembea hivi kama tunavyotembea sisi wasichana sasa hivi. Utembee una sidiria wala nguo ya ndani. Lakini sisi ndio tunajiona aka tunaenda kokote, mimi katoka pale Mwanza. Na nisihofie chochote. Kati wazee wa zamani mtu akisema tu kutoka hapa mpaka dukani bila sidiria mtu hawezi. Si unanielewa? Ila sasa hivi si kawaida.
Ndio.
Kawaida ukienda kwenye mashughuli unakwambia mtu kabauza dela lake ndani, ukija kumwangalia na kitu, kuja kumwangalia ni kawaida. Ukute mtu sasa hivi si kavaa manguo manguo, na ndio maana siku hizi hata maviwanda na hisi maviwanda ya chupi sijui amefungwa na masidiria. Hakuna siku hizi mambo hayo. Ukiwa mtu anavaa sidiria, kwanza ukimwona mwanamke amevaa sidiria basi kaolewa. Waliovaa sidiria ndo wanaolewa.
Mwanamke kama akisidilia, mwanamke ndo ana mume wake. Unaona kama sidilia nini?
Sasa na wewe kwa nini usifanye huu mpango uanze kuvaa sidiria ili uolewe?
Ndo tushajizoesha, labda mkakuja kupata huyo mume, maana mume mwenyewe makija hapa maji haya yamekorogeka. Akili labda ajipange, mwanaume labda ajibadilishe. Kwa sababu bwana mimi nimekupenda, nataka ubadilike, nimempenda kama dawa zake kweli kali, maana sio akili yangu. Mwanamke mwenye akili timamu anajua kufanya kama mambo kama tunafanya wasichana sasa hivi. Sio ndio vitu vya 2000, lakini huu sio wa 2000, huu ni utaila. Yule unaelewa?
Yaani wewe mwenyewe unakiri kwamba hiki mnachokifanya ni utaila.
Ndio hiyo, ila sasa kuna muda mwenyewe unajikuta kama upo sawa, ila kumbe kuna muda
Unaona kaza the people station.
Na sasa hivi ukimkuta mtu kama mwenye sidiria, amevaa gagulo lake, chupi yake, kavaa ni kajistiri, ujue basi mama mke wa mtu, mama watoto fulani fulani fulani, mke misazi fulani. Ila sisi hapa sisi tunaobaruza ambao tunaobaruza tupo wapi, tupo wapi, tupo wapi? Aka hatuwazi kutwa vijola. Ndio maana sema kabati yetu yamejaa vijola. Ukuna mimi misuruali mimi
Wewe ni kijola tu.
Vijola vijola ikitokea mara chache sana ndio tumetoka tunabauza mambo, lakini sasa hivi sisi mambo vijola.
I see, hii ni hatari sana. Unajua kwa nini huwa mkienda kwenye sherehe mkiwa mmevaa kijola kile, kuna muda huwa kinaenda kichwani. Na sasa yaani mnajifunua kile kijola na unakwambia kumbe ndani hamjavaa kitu, mmebaluza hivi. Huwa mnajisikia?
Asa so mnajisikiaje? Wanajisikiaga tu vizuri wanaobaluza hivyo. Mimi naweza nikavaa dera langu sivesi dera nguo ya ndani na nisikika kwenye shughuli pia sifanye dera kilemba. Ila kuna watu wanafanya dera kilemba kweli. Sio ndio maana nakwambiaje vitu vya 2000 sasa hivi. Sio kusema ndio vitu vya 2000 zina nini? Yaani kama Maze People Station. Sio unanielewa? Kwa sababu mambo tunayoyafanya au watu wasio na mambo wanayofanya mambo ni ya ajabu.
Kwa ile inakuwaga komoa, kwa sababu na story ambazo huwa naona mara nyingi unakuta huyu alienda kwenye shughuli ya shosti yake, baada ya hapo naye akienda kwenye shughuli ya shosti yake anaenda kulipiza kile kile, dela anafanya kile.
Nifuate nikufuate siku hizi. Hakuna chizi shughuli. Kwenye shughuli yangu kama ulikuja ukavua nguo, mimi kwako lazima nivue nguo. Na kama sio mbojo toto nivua hata kinguvu. Kama kwako mimi nilikuja nikaa pembeni, basi naye kwangu kile utakaa pembeni. Mwenzako atakachokifanya kwenye shughuli yako na wewe kwenye shughuli yako akifanya iko iko.
Kwa hiyo kama alivua na wewe ukienda kule unavua.
Na wewe ukifika kule baba uvue, ulipe fadhila, ulipe hisani kwa mwenye shughuli, aone kweli huyu mtu kweli kaniitika. So kwenye shughuli yako mimi nimeonyesha upalanta, alafu kwenye shughuli yangu ukae pembeni. Watu tunakuwa tuelewani. Baruza tubaruziane. Nikionyesha upalanta naye kwangu njoo uonyeshe upalanta.
Labda bwana wewe ambao hujasubscribe na kuomba kwanza uungane na mimi usubscribe ili tuendelee kupata taarifa hii. Kwa hiyo kwamba kama yeye aliliweka likawa kilemba, basi na wewe ukifika pale bwana analipa fadhila. Kumbe ile nayo huwa ni fadhila, yani kwamba ni jambo ambalo huku Uswahilini lipo kwamba mtu anaenda kalipe, wanasema ile fadhila.
Uswahili ni kawaida. Uswahilini sio kusema tu wewe kwenye shughuli yako mtu aje achakalike kwako wewe ukae utaimbwa na vijembe na kukupostia utapostiwa na utaonekana mbabaifu mwaka kuja kufanya shughuli, utakuja wewe na ndugu zako. Ukitaka pambe, ukitaka chama cha Uswahili, wenye Uswahili wetu, sheti ndo hayo. Kama wewe mtunzaji basi kumbuka kurudisha mizigo yetu kwa wakati. Na kama sio mtunzaji, kama wewe tu ukifika kwenye shughuli zako unataka kubaluza tu leo ulifanya kilemba na kwa mwenzako utafuta mwenzako atafanya hivyo kilemba. Haijalishi kwenu maustazi au kitu gani.
Kwa hiyo huwa amlishi pale pana wazazi nini, wazee, watoto, wewe unambaluzia.
Pale unatakiwa tu ubaluze kwa sababu yeye alikubaluzia na wewe ukambaluzie. Haijalishi nini na nini, ni sio kwenye shughuli yangu sitaki kuniambia sio tena na wazazi wetu. So mwenzako kaja kufanya chizi kwenye shughuli ukajua kule yeye kama alizaliwa na shetani. Kila mtu kazaliwa na mzazi. Kama wewe kuja kufanya balaa kwenye shughuli ya nyumbani kwetu au kwenye shughuli yangu kwetu, na lazima kwenye shughuli yako mimi nije kufanya nini? Je kufanya balaa.
Umbaluze.
Ndio tunavyofanya hivyo.
Kwa ile ndo fadhila sasa.
Hiyo ndo fadhila.
Na kwa hiyo kutunza, kwa mfano kama nilimtunza 200,000, kwa hiyo inabidi na mimi na yeye akija kula tuze hivyo hivyo.
400,000. 10,000 na 10,000, 200,000 kwa 200,000 umeenda kwa unaona ile sakosi. Asaizi 200,000 kwa 400,000, laki kwa 200,000. Nipe nikupe, hakuna chizi shughuli.
Sikia kwanza, kwani mimi si nilileta kwako laki, sinarudisha ile ile laki?
Hakuna kurudisha laki. Nikupa laki unaleta 200,000.
Okay, nikikupa 200,000
Unakuletea 400,000.
kwa hiyo inakuwa mara mbili sasa.
Mara mbili na hilo unaletewa.
Je, sasa akikosa huyo mtu inakuwa?
Hakuna kukosa, punda afe mzigo ufike. Kukosa hiyo haijulikani. Sasa tujali kukosa. Sisi tunajua mzigo wetu ufike basi.
Da. E bwana, kama utakuwa unaungana na mimi na unafuatilia, huku ndo mambo ya Uswahilini. Uswahilini ndo kulivyo bwana.
Hakuna ambaye hapendi kutunzwa kama hivyo, na huku sherehe ni pambe. Yaani huku mtu anaweza kaa na miaka 60 akaweka kumbukumbu kwa sababu hili na yeye atunzwe. Hata akifikisha miaka 100 tena mtu anaweka leo happy birthday yangu, anasherekea, anatunzwa ili apate maokoto mbalimbali pamoja na pesa. Labda kwenye hizi harusi, hizi sherehe zenu, achana na harusi, harusi za watu wa kifahari, nyinyi hizi sherehe zenu za mtaani, labda kuna masponsa wanawahifadhi au inakuwa
Sijakuelewa.
yaani unapata labda danga lako ndo siku ile linasimamia sherehe zima, au wewe mwenyewe inabidi utafute hiyo hela
Inategemea mwingine kama ana danga lake, anasimamia show mwanzo mwisho, anasimamia.
analichuna.
Huna mtu akukubaluzia hivyo, utabidi wewe mwenyewe uanze kuchakalika, uhangaike shughuli iwe. Na sasa hivi shughuli kushindana. So unafanya shughuli na unapamba kama mipambo ya kanisani, unataka shughuli pendeze, mwenye shughuli unoge.
Kwa hiyo yani nyie bora sherehe kuliko vitu vingine.
Yaani bora mtu usile, ila jambo unalotaka kulifanya liende.
Na kutunzwa utunzwe,
Na kutunzwa utunzwe.
kubaraza ubaraze.
Na kubaluza ubaluze.
Okay, bwana, ngoja tuachana hivyo basi. Aliyoko nyuma ya kamera ni Kiunda Media ambaye yupo hapo katuliza tuko mwelako na anaunguruma muda wote kama spika ambazo zimekosa wafadhili.
Kata ni posti.